Karibu mwana michezo, tuzungumze yale ambayo yanahusiana na michezo. Sauti unayoisikia hivi sasa ni Latifa Anafi na hii ni Mpenja TV. Tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa White Skim Wallput kutoka Magic Builders. Kwa wewe ambaye unahitaji kupata skimu nzuri ambayo itahudumisha ukuta wako usiweze kupata fungus, lakini pia kuvimba haswa maeneo yale ambayo ardhi yake kwa namna moja ama nyingine inakuwa na unyevu unyevu. Hiyo ndiyo Mpenja TV. Hakikisha una subscribe ili tu uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za kimichezo na burudani ambazo zinakuwa zinaruka kupitia Mpenja TV. Hivi sasa ndio wakati wa tetesi za usajili. Uko umepamba moto kweli kweli kwenye maeneo mbalimbali. Ukipita Instagram ndio hakufai, lakini pia kwenye vijiwe vile vya gahawa vya jioni, mchana, mambo ambayo yamekuwa yakizungumzwa sana basi ni tetesi za usajili, kila mmoja akijaribu kuzungumza kile ambacho amekuwa anaweza kukizungumza. Lakini hivi sasa jambo ambalo lime take over ni kuhusiana na nyota Feisal Salum Feitoto ambaye ni mchezaji wa klabu ya Azam FC, akiwa ameshatumika kwa misimu miwili ndani ya klabu hiyo. Anatajwa sana kujiunga na miamba ya soka kutokea Kariakoo. Hapa nazungumzia klabu ya Simba pamoja na Yanga. Licha ya kwamba wakuu wa idara ya habari na mawasiliano wa klabu hiyo ya Azam FC, hapa nazungumzia Bwana Zakaria Chumi Thabit Zaka za kazi, bila kumsahau Hashim Ibo, wao walizungumza wakasema kwamba mchezaji huyo bado ni mali ya Azam FC mpaka pale mkataba wake utakapoisha, na kama kuna jingine basi wanaweza kuja kutuambia. Lakini kufuatia pia kile ambacho klabu ya Simba iliweza kuposti jezi nambari 6 ambayo ndiyo jezi inavaliwa na kiungo huyu Zanzibar kutokea pale Zanzibari, Feisal Salum Feitoto, na kuweka jezi nambari 6. Hiyo ndio ambayo iliibua maswali mengi. Je, ni Fei ndiye ambaye anakwenda kutambulishwa ama ni vipi? Ikiwa bado haijajulikana kama ni yeye. Mchambuzi wa masuala ya soka kutokea pale Ghana, hapa namzungumzia Mickey Junior, amekuwa maarufu kwa taarifa zake, lakini pia tetesi ambazo amekuwa akiziposti. Yeye ameweka kwenye ukurasa wake wa Instagram pale ameweza kuweka taarifa ambayo natamani ni kusomea hapa kwa pamoja tuweze kukisikia kile ambacho Mickey Junior ameweza kukiainisha kwenye mtandao wake wa Instagram. Mickey Junior ameandika hivi akiwa ameweka picha ya Feisal Salum Feitoto na maelezo yafuatayo. Kwa herufi kubwa anasema Feisal Salum asema ndiyo kwa Simba Sports Club. Feisal Salum asema ndiyo kwa Simba Sports Club. Namba 6 maarufu amekubali mkataba wa miaka miwili na Simba Sports, tunaweza kuthibitisha. Feitoto ameiambia Azam kuwa hata saini mkataba mpya, tayari amefanya uamuzi wake. Anataka kuwa sehemu ya mradi wa Fadlu Davids na kucheza ligi ya mabingwa Afrika akiwa na wekundu wa Msimbazi. Masharti binafsi yamekubalika, mradi umemvutia. Sasa ni juu ya Simba kufikia makubaliano na Azam au Salum atafute njia ya kuvunja mkataba wake kwa amani. Akiwamaliza na mambo yamechemka, Mickey Junior akimaliza kwa kusema hivyo. Lakini pia kwa watu pia wa Tanzania mbalimbali wamekuwa pia wakizungumza taarifa hii kwamba Feitoto pengine akaichezea klabu ya Simba kwa msimu wa 2025-26. Feitoto akiwa ametoka kujiunga akiwa ametoka kuitumikia klabu ya Yanga na kujiunga klabu ya Azam FC, amekuwa akizungumzwa sana kutokana pia na kiwango kizuri ambacho amekuwa akionyesha uwanjani na kupelekea kuzungumzwa kwenye tetesi. Hapo awali akihusishwa pia na klabu ya Yanga, pengine akarudi kwenye klabu hiyo ya zamani ambayo aliitumikia kabla ya kujiunga na Azam FC. Lakini sasa hivi kwa ukubwa ni anahusishwa zaidi na klabu ya Simba Sports Club, wakisema pengine anaweza kwenda kujiunga na klabu hiyo ya Simba.
Pengine mwanamichezo utuambie hapa namna gani club ya Simba itakwenda kunufaika na matumizi ya mchezaji kama Feisal Salum Abdallah ambaye anatajwa kujiunga nao. Ni wakati wa kwenda Azam FC, ni wakati wa kwenda kujiunga na klabu ya Simba au ni wakati wa kurudi kwenda kujiunga na klabu ya Yanga, ama pia ni wakati wa kuendelea kuitumikia klabu ya Azam FC. Una nafasi ya kuchangia hilo, weka komenti yako hapo chini na nitakuja kupita nayo kwa wakati mwingine. Lakini mbali na hayo ni kuhusiana na Jonathan Sowah ambaye amezua maneno huko kwenye mitandao ya kijamii, ikiwa imetoka taarifa kwenye ukurasa rasmi wa peji ya Singida Black Stars kwamba wamemalizana na Jonathan Sowah, huku Simba ikiwa imetuma ofa ya kumhitaji kwenda kuitumikia klabu hiyo. Je, unavyoona nafasi ya Simba pia ya Sowah kwenda kuisaidia Simba ipo moja kwa moja au ilistahili aendelee kusalia ndani ya viunga vya Singida Black Stars? Unaona nafasi ya kuweka maoni yako hapo, na kwa wakati mwingine tutakuja kupita nao. Mimi naitwa Latifa Anafi, hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Vipi Jonathan Sowah akijiunga na klabu ya Simba itakuwaje? Lakini pia Feisal Salum Abdallah Feitoto akienda kujiunga na klabu ya Simba, mambo yatakuwaje kwa maono yako unavyo unatazama wewe mwanamichezo? Sina la ziada mpaka kufikia hapo. Hii ni Mpenja TV, sisi tunazungumza michezo. Hakikisha una subscribe ili tu kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kwa undani zaidi, lakini pia kuweka notification on ili uweze kupata taarifa wa kwanza, bila kusahau kucomment, kulike na kushare. Mpaka wakati mwingine tena, usiache kutufuatilia.